Born in the 80s and grew up in the 80s and early 90s, and he had three siblings.
Anasema na furaha sana kuzungumza kuhusu Carl, na anasema Carl ni kijana tu wa kawaida ambaye kazaliwa miaka 80 na amekuwa mpaka miaka 90 huko Ujerumani.
Yeah, he still has these two siblings. One of them you've already seen is Paul, and he's here with his beautiful wife, Jessica. The older sister, sorry, that one, the older sister Susan, unfortunately can't be around tonight, but she's going to arrive by tomorrow early in the morning.
Anasema Carl wamezaliwa watatu na ndugu yake Paul yuko hapa na yupo na mke wake. Mr. and Mrs. Paul, can you wave? We want to see you. Yeah. Na dada yake Susan kwa bahati mbaya amechelewa kufika, lakini kufikia kesho asubuhi atakuwa hapa Tanzania.
Yeah, and just some introducing words on Carl. Carl is a very passionate guy, so that is what I've learned to know from him. We've met him, I first met him about 14 years ago when we both were starting our studies, and we had a discussion about rowing, paddling, and electric engineering.
Anasema Carl ni mtu ambaye ana shauku ya kufanya vitu vingi sana kwa upendo, na kwa miaka 14 sasa amefahamiana naye. Anasema kamfahamu Carl kwa kufanya vitu vingi ikiwemo engineering, yani uhandisi, electric, right? Yeah, uhandisi wa umeme.
And pretty soon it turned out that Carl is a guy who really do likes what he's passionate about. And this is exactly those two topics. The first one, it was his hobby, the paddling topic, and electric engineering is his profession right now.
Au na amekuwa akipenda vitu vingi kikiwemo paddling, lakini kwa sasa anachokipenda na anachokifanya sana ni uhandisi wa umeme. Yaani shemeji yetu ni engineer. Sijui mnaelewa, lakini
And he's not only a passionate guy, he's a patient guy as well. His family recalled a story when his sister Susan asked him to supervise her by refreshing her car driving ability.
na sio tu mtu ambaye ana shauku ya vitu, lakini pia ni mtu mvumilivu sana. Kwa kipindi nakumbuka kwamba alimuomba dada yake Susan, alimuomba Carl aweze kumsimamia aweze kuendesha gari vizuri kabisa. Na unajua hii shughuli kidogo ilivyo, watu wa ugaoga, lakini jamaa mvumilivu, kavumilia na mambo yakawa bie kabisa.
And you need to know that Susan is a wonderful person, but she tends to behave slightly hysteric in situations when she feels uncomfortable.
Na anasema kwamba sio kwamba Susan ni mtu wa kitofauti sana, ila ni mtu ambaye ana historia hiyo ya kuwa kidogo na uoga kwenye baadhi ya vitu ambavyo hayupo comfortable, hajavizoea kabisa yani.
Now, and that situation was very uncomfortable since she's not been driving for years, but she wanted to relearn it along with Carl.
Na hiyo situation ilikuwa ni ngumu kwake kwa sababu hajaendesha kwa miaka mingi na akataka kujifunza kuendesha akiwa na Carl.
And Carl was the patient in person, as she just did what he was asked for. He sat beside her, supervised her during their horrific trip through the parking area, and so he was the patient himself.
Na Carl aliweza kuvumilia, akavumilia kweli kweli.
Always in her studies.
Na lakini sio tu mtu ambaye ni mvumilivu, lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watu. Amekuwa akisaidia mwanafunzi mwenzake kwa muda mrefu, takriban miaka, kwenye masomo yao.
And just to say thank you, that special person that Carl helped invited Carl to see his family all the way down to Asia, so he must have done really good work.
Na kuonesha kwamba Carl alikuwa ni mtu aliyemsaidia sana, huyo mtu alimwalika Carl kwenda kuiona familia yake Asia. Nadhani unaweza ukaelewa jinsi gani huyu mtu alikuwa ni wa msaada mkubwa kwa huyu aliyesaidiwa, mpaka kumwalika kwenda Asia kabisa kuiona familia yake.
And putting all that together, if you'd ask me whether Carl is going to be a loving and reliable husband, I'd say clearly yes, without any doubt.
Kwa kujumuisha yote hayo, ni mtu mwenye shauku ya kupenda kufanya vitu, ni mtu ambaye ni mvumilivu, ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu.
Hana shaka kwamba Carl atakuwa mume bora kabisa kwa dada yetu Juliet.
I wish you all the best for your common project, Carl and Juliet, and happy welcome, Juliet, in our family.
Anawatakia kila la heri Mr. and Mrs. Carl, nasi tunasema kila la heri pia. Asante sana, thank you. Jamani, dada yetu ameenda sehemu sahihi kabisa.